Cessez-le-feu hiyo unasema kusimamisha vita, sisi tumeipokea na tumeonesha kama tumeipokea kwa sababu tumetoka Uvira. AFC M23 Twirwaneho imeipokea, imetoka Uvira na imekubali hiyo cessez-le-feu.
Fighter jet of types of Sukhoi came again with two bombs, with a heavy two bombs, and we were shelling, and it was a big strike on the airport of Minembwe.
Lakini à partir ya hiyo cessez-le-feu ilionekana kama tulimpatia Tshisekedi nguvu, inaonekana kama hatujui kama ni masikilizano yao na wazungu, kwa sababu Tshisekedi anaendelea akusimamisha yeye, akufunga sefu yake, risasi yake iliendelea na kupiga, force zake ziliendelea na kupanda kuja kutushambulia. Nyumba zetu zilipigwa, zilibomolewa, ngombe zetu mpaka hivi tuko tunatia watu yote en témoin. Mko mnaona, nawaza hakuna mtu ambaye akuona.
If we are talking about the killings, some people think we are killing ourselves people. As Akagara saying that the cattle that were shot, we are the one who shot the cattle, or even the trucks, do we have a Sukhoi. The killings is going on. The Banyamulenge, they are under attacks.
Sisi tunaambia Tshisekedi hivi, raia ambayo anaendelea na ua, nyumba ambayo anaendelea na bomoa, ng'ombe ambayo anaendelea na ua ni ng'ombe za Wakongomani. Bwana mtangazaji, cessez-le-feu hiyo unasema kusimamisha vita, sisi tumeipokea na tumeonesha kama tumeipokea kwa sababu tumetoka Uvira. AFC M23 Twirwaneho imeipokea, imetoka Uvira na imekubali hiyo cessez-le-feu. Lakini à partir ya hiyo cessez-le-feu ilionekana kama tulimpatia Tshisekedi nguvu, inaonekana kama hatujui kama ni masikilizano yao na wazungu, kwa sababu Tshisekedi anaendelea akusimamisha yeye, akufunga sefu yake, risasi yake iliendelea na kupiga, force zake ziliendelea na kupanda kuja kutushambulia. Nyumba zetu zilipigwa, zilibomolewa, ngombe zetu mpaka hivi tuko tunatia watu yote en témoin. Mko mnaona, nawaza hakuna mtu ambaye akuona, na kila mtu saizi ni shahidi kusema kama serikali ya Kinshasa na Burundi hawakuheshimu cessez-le-feu. Nawaza watu wote wanajua na kila mtu anaona kitu kiko wazi, hawakuheshimu cessez-le-feu.
Na kama hawaheshimu, wanaendelea kushambulia na wale ambao wasaidizi wao. Mnaona raia wanaendelea kuteseka na wanafungiwa njia, njia zinafungwa. Mashambulizi hapa jana, shambulizi ziliendelea kufanyika, mtajibu vipi?
Sisi kama vile jeshi la amani, jeshi ambao liko nalinda raia, hatutaendelea kufunga mikono, hatutaendelea kufunga mikono, na hiyo habari tunaisema kila watu waisikie na waifate vizuri. Hatutaendelea kufunga mikono, tunakuwa kama vile watu ambayo ile cessez-le-feu ilikuja kutufunga sisi kamba na kumpatia Tshisekedi mamlaka na Burundi na FDLR ya kuendelea na ua raia yetu. Hicho kitu hakitawezekana. Hatutaendelea na kufunga mikono, yani tutajibu kwa kutokuheshimu cessez-le-feu ambayo Tshisekedi hakuheshimu, na sisi tutajibu.
Kuna lile neno ambalo raia wanasubiri kwa upande wa jeshi, kwani jeshi mmejitolea kulinda raia wote bila ubaguzi na kukomboa watu. Je, mna ujumbe gani kwao? Raia wa milima mirefu waliendelea kuteseka, wote kabila zote na waza ni wasirika na Communauté Internationale au Umoja wa Mataifa na Tshisekedi serikali yake, mnawaambia nini?
Sisi tunaambia Tshisekedi hivi, raia ambayo anaendelea na ua, nyumba ambayo anaendelea na bomoa, ng'ombe ambao anaendelea na ua ni ng'ombe za Wakongomani, kwa sababu hapa Minembwe, hapa milima mirefu, sisi hatuchagui kabila, tunalinda usalama wa raia wote, wakuwe Wabembe, wakuwe Wavira, wakuwe Wafulero, wakuwe Wanyamulenge, na raia wenyewe ni watémoin, wanaweza kashuhudia kama Twirwaneho inaendelea na kuwalindia usalama. Na wazi hizo masehemu kama vile Magakenke, Makalingi, Mabidegu waliona gisi FDLR, waliona gisi jeshi la Tshisekedi nyumba ambao uko ndani watoto, uko ndani wa mama na uko ndani wazee. Waliona gisi jeshi ya Tshisekedi iko na kuja inapiga ina zao. Waliona gisi jeshi ya Tshisekedi iko na ua ng'ombe zao, ng'ombe za raia waliona. Lakini sisi tuko hapa ni kulinda raia na mali yake, na hatutaendelea na vumilia na hatutaendelea na kufunga mikono wakati raia yetu ambayo inaendelea na kuuawa, inaendelea na kukimbia.
Endelea na kuteseka bila assistance yoyote ile, ikuwe ya communauté internationale, ikuwe ya madroits humains, hakuna hata assistance moja. Raia inaendelea na kusufiri. Tutaendelea, tutaangalia namna gani ya kukomboa raia, tutapigana kabisa.
Ujumbe wa mwisho kwa mashirika ya kiutu ambayo yanaweza akasaidia raia, kiongozi.
Tunaambia mashirika ya kiutu kama Wakongomani sio Wakongomani ambao wako tu Kinshasa, Lubumbashi, Uvira. Hapana, Wakongomani wako na Minembwe. Vile gisa wanaweza wakasaidia wale Wakongomani ambao wako Uvira, wako masehemu zingine, ndio gisa wanaweza saidia Wakongomani ambao wako Minembwe saizi, ambao hawapati mafuta, hawapati chumvi, hawapati sabuni, hawapati dawa, watoto hawaendi shule. Gisi wanaweza wakasaidia Wakongomani wengine, ndio wanaweza kuja kusaidia Wakongomani wengine hapa.
Asante msemaji Morning Post, na washukuru.
Asante sana bwana mtangazaji wa Kivu Morning Post. Patriote, moi je réponds au nom de PC et Mavugo. La situation est devenue très grave. La situation est devenue très critique. Hier vers 14h30 minutes, hier c'était le 10 avril 2006, le régime de Kinshasa et celui du Burundi, ils ont décidé encore de venir nous bombarder, précisément dans un milieu qu'on appelle Bidegu. Ils ont lancé des bombes de Sukhoi. Et les effets sont très graves parce que l'aéroport de Minembwe est entouré par des maisons des civils. Et il y a des cassures sur les maisons, il y a des vieux qui ont eu les pressions cardiaques, il y a les mamans qui ont avorté. Donc vraiment, ce n'est pas humain, ce n'est pas humain ce que le gouvernement congolais est en train de mener au niveau de Minembwe.
Monsieur le porte-parole, si les attaques continuent, les attaques aériennes et même terrestres, si le régime de Kinshasa, dès qu'il a signé, que ces accords de cessez-le-feu ont été signés, si le régime de Kinshasa avec ses alliés ne cesse pas ces attaques, quelle serait votre réaction?
Le gouvernement de Kinshasa et celui du Burundi n'ont pas respecté le cessez-le-feu qui ont été signés à Washington. Parce que depuis le mois de janvier, c'est M23 Twirwaneho s'est retiré au niveau du Burundi. C'était juste pour un accord de la paix. Mais par malchance, Kinshasa et Burundi n'ont pas respecté. Bon, si les attaques continuent, nous allons réagir parce qu'on ne peut pas laisser notre population en train de souffrir jusqu'à ce niveau.
Avez-vous quel message pour la population victime de Minembwe, toutes les communautés locales? Ces attaques ont visé indistinctement toutes les communautés.
Le message que nous pouvons donner aux civils, le message qu'on peut donner aussi à la communauté internationale, les civils, il faut que les civils soient toujours forts. AFC M23 Twirwaneho sont derrière les civils. Nous, nous sommes les militaires, nous sommes les soldats de la paix. Nous ne sommes pas là pour les tracasser, nous sommes là pour garder leur sécurité. Et si les attaques continuent, nous serons obligés de répondre à ces attaques.
Okay, good morning again, good evening for everyone living all over around the four corners of the world. It is again an alert. We are alerting the communities, international and national communities, for the ongoing killings in Minembwe. As we are standing in here, yesterday was April 10th, 2026. Again, a fighter jet of types of Sukhoi came again with two bombs, with a heavy two bombs, and we were shelling, and it was a big strike on the airport of Minembwe. The airport of Minembwe actually is located in Minembwe Center, where is surrounded by the villagers, where is surrounded by many houses of residential houses, but that's where they're just striking. If we are talking about the killings, some of the people, they think maybe we are just inventing some histories, but it's repeating itself. This is a small, just fragments in almost 2 kilometers from the place where they struck. If we are talking about the killings, some people think we are killing ourselves people. As Akagara saying that the cattle that were shot, we are the one who shot the cattle, or even the trucks, do we have a Sukhoi. The killings is going on.
The Banyamulenge, they are under attacks. The Banyamulenge are under shellings. The Banyamulenge are under bombs. Every night, every mornings, every day, this is what is happening. Today, we are 11th, and yesterday was a killing. In 2 minutes, just one drone just was flying over. What we're saying, it is not just a history. We are not even inventing, but there is nobody can just play with our lives. We continue to fight for our lives because we have a right to live. This is our land. This is our country. This is our place where we born, where our fathers, grandfathers, great-great-fathers born, and that's where we're going to die. We are here as a Twirwaneho to fight for the protection of the population of Minembwe. This is the reason why we stood up and take the weapons, and we are going to fight. We are not going to stay there. Our mothers, our sisters, our brothers are being killed. If you have your herd of cattle, then they come and they bomb or they strike you with the bombs. Then we're not going to continue just looking or putting our hands in our pocket. We're going to continue. We know there is a regime of Burundi. There is a regime of Congo that is just being together and continue fighting with Banyamulenge. For them, they think it is Banyamulenge, but they are Congolese. Because we have Abashi, we have Bafulero, Babembe living in Minembwe. They are getting shot too. They are dying. They are getting injured in the same place. Just let me give you a small reminder. Last time, it was just one bursting in Bujumbura. The blast that happens in Bujumbura, just one, everybody were traumatized. I think even Ndayishimiye was not even living in his own or staying in his own office. But imagine the people who staying in Minembwe for 8 years with the same blast, with the same shellings, same bombs, every single night, every single morning. What do you think, you guys? What do you think those population are living? Many of them, they are traumatized. The women is just aborted their pregnancies, and the fathers, the old people, they are with high pressure. Some of them are just dying. We have hundreds of them in hospitals. What do you want?
Jana ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2026 ambapo mkiona shimo za bomu ambazo zimepigwa uwanja wa ndege. Mkiona hizi shimo ambazo zimepigwa hapa Minembwe, sio mara ya kwanza kushambulia eneo hili la Minembwe, na mara kadhaa mashambulizi haya yamelenga uwanja wa ndege wa hapa Minembwe, yaani Kiziba, katika kijiji cha Kiziba. Mkiona uwanja wa ndege, mkiona kando kando kunapatikana nyumba za raia, raia wanapoishi, mkiona kwenye eneo tofauti kuna nyumba za raia, hizo nyumba nazo zimebomolewa, na eneo na vijiji ambavyo mnaona viliendelea kushambuliwa na ndege zisizokuwa na rubani, ndege yaani drone ziliendelea kushambulia. Ilikuwa hapo jana majira ya saa 8 za mchana ambapo ndege ya Sukhoi ambayo imeshambulia hii eneo na kupiga aerodrome au uwanja wa ndege wa hapa Minembwe. Milima ambayo mnaona hiyo milima yote ilibomolewa na ndege, vijiji vyote viliendelea kupigwa na ndege.